Huu mlango ni mrefu sana, insha Allah taala wiki ijayo itabidi turudie tangu mwanzo, na ni mlango muhimu sana. Babu nahi an ityani almar'ati fi duburiha, mlango wa kumkataza mwanamume asimuingilie mkewe mahala ambapo si pa kizazi, kinyume cha maumbile. Ya kukataza mwanamume asimuingilie mkewe mahala ambapo si pa kizazi, kinyume cha maumbile. Ndio asema babu nahi an itiyani almar'ati fi dubur, ni haramu tena katika kabairi tendo hili, katika jumla ya adabu jimaa tunazungumzia Haya katika kabairi, katika madhambi makubwa. Tena uharamu huu bilijma'i. Kuna wengine nasema bishibihi lijma'i, kwa sababu kuna baadhi ya aqwali shadh, kwa hiyo zimepunguza nguvu ya ijma, lakini madhali aqwali shadh hazihesabiwi. Kwa hiyo bilijma'i huwezi kuleta dalili ya kutosheleza kuhalalisha tendo kama hili baya, no? Na vile vile madhahibu ahli sunna wal jamaa vile vile kwao bilijma'i imekubaliana hivi. Na si katika ahli sunna wal jamaa tu, hata mashia kwa vile vile kwao wao. Nimesoma kitabu cha Sheikh Ali Juma Mayunga, anasema mashia wanapinga vikali sana tendo hili. Kuna mashia wengine wanapinga vikali sana, ingapo kuna wengine wanaokubali, lakini kuna wanaopinga vikali sana. Kataja vitabu 6 vya mashia wenyewe ambao wanapinga tendo hili, hawalikubali. Katika vitabu vile ni Tahrirul Wasila, kitabu kimoja kishia kizuri kimewekwa kwa mipango ya kifiqh ndani yake, Tahrirul Wasila. Huyo mwenyewe huyo Ayatullah huyo pia anayekapinga katika anaopinga vikali sana, kwa maana kwamba hata mashia pia wanaosema kwamba tendo hilo linafaa kwa mashia ni baadhi tu, wala hawana nguvu. Na wengine wakasema kwamba hata hao wanaosema kwamba inafaa kwao, wanasema inafaa ikiwa mke anataka, wanasema ikiwa mke anataka. Lakini wakaja wengine wakasema hata ikiwa anataka al-afdalu tarkuhu, kama ile kaida tunatumia sisi, khuruja min al-ahwatu tarkuhu, unasema al-ahwatu tarkuhu, kama ile kaida tunaitumia sisi, al-akhdhu bil ahwati mustahabun khuruja min al-khilaf. Kwa jinsi khilafu ilivyokuwa kubwa, basi wao kwa jinsi khilafu ilivyokuwa kubwa na bora kuacha. Unaona, si masala kwamba eti mkubaliwa na watu wote. Kwa hiyo madhahibu yote tunasema sisi hayakubaliki matendo haya katika Ahli Sunna wal Jamaa na madhahibu mengine, lakini tu unatokea watu kulazimisha tu kuyatangaza yaonekane ni ya kawaida, ni propaganda tu za kimagharibi, kutaka kuwazoesha watu wafanye hivyo ili baadaye wafanye liwat, wafanye walete ile taratibu ambazo zinatangazwa za wao za kimagharibi huko, kwa sababu wanasema hao kaumu Luti walipofanya tendo lile baya mpaka wakaletewa adhabu, ni kwamba wao wameanza kwanza kwa wanawake, wameanza kuwaingilia wanawake zao, kisha baadaye ndio wakaingilia. Sasa hawa watu wataka kuwazoesha watu walizoea tendo hilo kwanza kwa wanawake lionekane ni halali, alafu lihame liende kwa wanaume ili kutangaza zaidi ushoga. Hizi ni katika mbinu za kutangaza ushoga. Wanaoshabikia hivyo kana kwamba wao ni umala, ni watumizi, ni watumishi wanaotumia fikira hiyo ya kutaka kutangaza ushoga. Ukishazoea basi. Na ushoga lengo lake kubwa ni kutaka kupunguza kizazi. Maana ukishakwenda watu wakizoea kuingiliana wenyewe kwa wenyewe, mwanamume na mwanamume na mwanamke na mwanamke, basi itakuwa uzazi kizazi hamna. Ni mbinu ya kupunguza kizazi. Wamejaribu kupunguza kizazi, kwa hiyo kwa kila mtu apange watoto wangapi awe nao peke yake wanatosha ili kupunguza kizazi, ikawa haikuwezekana. Wametuletea maradhi hapa ya corona ili watu wafe kwa wingi, lakini bado wengine wanaishi. Wamesababisha vita visivyokuwa sababu maalumu, lakini bado watu wanaishi. Sasa na wanataka kutangaza vitu kama hivi, waifanye vimu katika sheria. Hamna katika sheria kabisa, hamna kabisa. Unaona bwana. Na wengine nao wanatumia aya Qur'ani, ili nisaukum harfun lakum fatu harthakum anna shi'tum.
Wanaifanya Qur'ani nayo eti ndio imetangaza waziwazi kwamba tendo hilo linajuzu. Sasa kama Qur'ani imetangaza waziwazi kwamba jambo hilo linajuzu, sasa kwa nini kawa yanajuzu? Singekuwa sunna, singekuwa fardhi bwana, jambo limeelezwa ndani ya Qur'ani. Tena kwamba kuna maswahaba pia wamelikubali tendo hilo. Kumbe tendo limekubalika ndani ya Qur'ani, likakubalika ndani ya sunna, kwa nini lisiwe wajibu? Kwa nini siliwe sunna? Unaambiwa inajuzu pia mtu kufanya hivyo. Hakuna, hamna kitu hicho kubalika kabisa, hamna, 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 hamna kabisa, hamna kitu. Ndio Sheikh Al-Amin Al-Harari mwenye kitabu sharhi, mwenye kitabu sharhi ya Sunan Ibn Majah kwambia katika dini zote jambo hilo alikubaliki, alikubaliki. Wasitoke watu wagonjwa wakataka wafanye sheria kutokana na ugonjwa wao. Wanafasiri Qur'ani kwa taratibu ambazo sizo tafsiri Qur'ani, hawana ujuzi wa kufasiri Qur'ani. Qur'ani si haraka haraka tukishajua Kiarabu cha hapa na pale unafasiri Qur'ani. Kuna baadhi ya aya unaweza ukazielewa kwa sababu unajua Qur'ani, lakini Qur'ani hasa kuifasiri kikamilifu mpaka usome. Kuna masomo maalum, kuna ulumul Qur'an. Soma ulumul Qur'an, uangalie taratibu za kufasiri Qur'ani vipi. Soma Al-Burhan li-Zarkashi, soma Al-Itqan li-Suyuti, au soma Mabahith fi ulum al-Qur'an. Na alhamdulillah sisi tumeamua sasa kulifundisha somo hilo, na wenzetu hapo wanahudhuria, tunalisoma ili tuwe tayari baadaye kuifasiri Qur'ani. Qur'ani ifasiri kwa kukurupuka tu, kwa kuwa wewe unajua Kiarabu ndio ufasiri Qur'ani, ufasiri aya. Hivyo hatuenda kidogo. Ni mambo ambayo anayafanya kwa hakika hayakubaliki. Kwanza tafsiri ya Qur'ani, katika taratibu za kufasiri Qur'ani, kwanza inakuja Qur'ani inafasiriwa na Qur'ani mwenzake. Aya kwanza inafasiriwa na aya. Aya inafasiriwa na aya, kwa sababu maneno ya Allah anayafasiri mwenyewe Allah. Ikiwa hakuna aya inayofasiri aya ile, itapatikana sunna, inaangaliwa kuna hadithi za Bwana Mtume inafasiri aya ile. Qur'ani kateremshiwa Bwana Mtume ili yeye Bwana Mtume aifasiri Qur'ani. Hakuna mfasiri bora baada ya Allah kuifasiri Qur'ani kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hakuna basi katika hadithi akwali sahaba wanafasiri Qur'ani. Sasa wewe unakimbilia haraka haraka kufasiri Qur'ani kilugha, wala kumbe lugha wenyewe hujui, huna uwezo wa kufasiri kilugha. Kwa sababu hiyo ulumul Qur'ani katika tunazungumzia al-Burhani na hiyo hiyo al-Itqani, ukifika pale utakuta nakwambia elimu gani ambazo unazitakiwa usome ili uweze kufasiri Qur'ani. Watakufundisha usome nahwu, usome balagha, mambo mengi. Huwezi kufasiri Qur'an bila kujua vitu hivi, na huwezi kufasiri Qur'an bila kujua hiyo Qur'an wewe tafsiri yake. Nimekwambia ufasiri Qur'an kwa tafsiri, unaona. Sasa aruke nisaukum harthun lakum, ni maelezo marefu sana, lakini inshallah itabidi wiki ijayo tuisome hasa, tushike msahafu tuifasiri si aya hiyo. Na wasema nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, eti wake zenu ni kama mashamba yenu, wake zenu mashamba yetu, inaitwa tashbih baligh katika ilmu balagha. Alafu fatu harthakum anna shi'tum, hapa pia kuna balagha, kuna istiara maknia hapa, yatakiwa ipatikane alaka, ipatikane wajhu shabai, vitu hivyo nataka watu wanasoma balagha bwana. Fatu harthakum, yaendieni mashamba yenu, anna shi'tum. Sasa katika anna hapa anasema eneo anna lina maana nyingi. Kuna kaifa, yani unavyotaka mwenye namna yote unavyotaka unaweza kuingia katika shamba lako lile. Inakuja maana yake mata, wakati wote shamba ni lako, unaweza ukaingia. Maana ya pili katika anna. Maana ya tatu nasema haithuma, yani mahali popote katika shamba lile unaweza ukaingia, una haki wewe, shamba lile kwako. Sasa unachukulia kwamba mke naye ni wa kwako, unamwezea kuingilia mahali popote, ukamwingilia kwenye pua, ukaingilia kwenye sikio, katika maana zote hizi mbili kaziacha, kakimbilia maana hii ya haithuma ambayo kwamba haibadiki na Qur'ani wenyewe inajifasiri wenyewe. Utarudi kila Qur'ani, Qur'ani inafasiri nyuma, umechukua aya hii ya 23, ungerudi katika aya 22 kwanza. Ungerudi katika aya 22 nasemaje? Fa idha tataharna fatuhunna min haythu amarakumullah, wanawake kwa katika siku zao msiwaingilie. Wakishajitoharisha sasa Waingilieni katika sehemu ile ambayo alikuamrisheni Allah subhanahu wa ta'ala, yani mahala ambapo kwamba pale pana kizazi. Na akasema Imam Suyuti na wengineo wasema wa huwa alqubur la yaadu ila ghairi, hendi mahala pengine. Hiyo ni tafsiri Jalalaini, tafsiri Ibn Kathiri, Ruhul Maani, Ar-Razi. Alafu wao wanakwenda kutaja baadhi ya tafsiri, wanataja tafsiri maneno haya si yapo katika tafsiri alizoandika Durrul Manthur, wanataja Durrul Manthur ya Imam Suyuti. Suyuti mwenyewe ndio huyu kafasiri hapa. Haya maneno ninakwambia ya Jalalaini, kwani Durrul Manthur kafasiri nani? Si Jalalaini? Huyu Jalalaini nakwambia hapa asema kwamba wa huwa alqubulu wala ta'du ila ghairi. Sasa Suyuti wangapi unasema wewe? Kwa hiyo jambo hili halimo, halikubaliki kabisa, kubaliki. Sio mtu akisema tu, kwa sababu watu hawataka kusoma Qur'an, ndio tatizo lenyewe. Hawataka kusoma Qur'ani, hawataka kusoma tafsiri ya Qur'ani, hatimaye anakuja mtu anawaambia anavyotaka yeye na wanaona ni sawa. Hapana, hapana, hakuna katika mila, katika ahli sunna wanamtegemea katika Durrul Manthur sana. Ukiona wanategemea nani? Ibn Umar. Masahaba wote waliopo hakuna Ibn Umar peke yake. Eti Ibn Umar kafasiri Qur'ani akasema hivyo. Nitajie msahaba gani aliyokuwa akafanya kitendo hilo akasema mimi nimefanya na mke wangu, uletee bisanadi sahih. Hii ni sunna. Maswahaba kwenu sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa ni watu tukufu. Baada ya Bwana Mtume hakuna watu ambao ni mawalii bora kuliko maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuletee sahaba gani aliyofanya tendo hilo? Utuletee wazi wazi, asema mimi nimefanya na mke wangu hivyo kwa kufuata hiyo aya yako wewe, tafsiri yako ya aya unasema haifuma. Nani kafanya katika maswahaba? Lete bisanadi sahih. Watu wa hadithi wana faida yao, sio si kama mambo ya ovyo ovyo tu mtu awe asema maneno ajione kwamba yeye kasema. Hapana, kusema sio hoja tu. Alafu anakuambia rudia vitabu gani? Vitabu hivi, vitabu vyote vilivyotajwa turudie, tunavyo sisi, tushaangalia. Anafika mtu anataja hoja zile za wale watu waliotumia hizo hoja dhaifu, anaziweka, kumbe tayari huko mbele kisha taja hoja zenye nguvu kuvunja hizi hoja dhaifu. Rudi Ad-Durr al-Manthur, angalia. Angalia Suyuti alivyopanga. Kwanza akapanga hadithi nyingi zinazopinga tendo hili, mwisho akaweka huyo Ibn Umar pekee ambaye ndio anayesingiziwa ni mmoja Ibn Umar, kaeka mwisho, lakini pale mwanzo kataja hadithi ngapi? Kina Ibn Abbas, kina nani? Yani wote hao hawajasema aseme mtu mmoja tu bwana, alafu useme kwamba inafaa. Na huko nyuma tumesema sisi, kama nakumbuka, tumezungumza hadithi ya kwamba wasahaba wameruhusiwa ikiwa na sababu maalumu ya kutaka kwamba mke asichukue mimba afanye azli. Tumesema sasa kumbe kuna njia nyingine isiyokuwa ya azli. Kwa nini isingetajwa? Wakaambiwa fanya azli, lakini manii ni kitu kitukufu sana. Manii ni kitu kitukufu sana, hakitolewi tu ovyo ovyo vikamwagwa kila mahala. Huwezi kuchukua manii, asili yake ni mtoto. Huwezi kuchukua mtoto ukamtia chooni, huwezi kuchukua mtoto ukamtia chooni. Sasa vipi nakuja mtu afasiri fasiri aya anavyotaka aseme kwamba hapana? Sisi tunakwambia kwamba ndio maana akaweka hapa Al-Majd bin Taymiyyah rahmatullah alayhi kaweka hadithi si chini ya 13 hizi. Utasoma moja moja utaziona sisi hadithi kaziweka. Tena uzuri wake Al-Majd bin Taymiyyah rahmatullah alayhi, watu wengi hawataji mlango kwa fasaha kama hivi katika vitabu vya sunna. Tumesoma Bulughul Marami, tumesoma Umdatul Ahkam, lakini huyu kakusanya hadithi zile ambazo kwamba ni muhimu, na hizo hadithi sio hizi peke yake zilizotajwa hapa katika hii Muntaqa al-Akhbar. Ziko hadithi nyingi sana, ziko hadithi nyingi sana. Kasome vitabu bwana, kasome tafsiri ya Qur'ani ya Ahlus Sunna Jamaa, soma ona kama naelewa, sio wanakwenda kurupuka tu mtu uambie watu hivi hivi. Hapana, si kweli kabisa, si kweli. Na kumbe jambo lenyewe halitakii na madhehebu yote, halitakii na madhehebu aina yote. Nimekwambia hata hao Shia hawakubaliani, na ndio lina nguvu kabisa. Soma tafsiri ya Qur'ani ya Omar Mayunga bwana, ambaye sasa aitwa Ali Mayunga. Soma tafsiri ikaeleza na hii katika Mashia, na anakwambia Mashia tena akataja vitabu sita vya Mashia ambao kwamba wanaokataa kitu kama hicho. Kwa hiyo hakuna kabisa, hakuna kitendo kama hilo. Hilo ni haramu na ni katika kabairi. Na wala si hatukubaliana wasema yes masala ya khilafia. Khilafia lini? Imeanza lini khilafu hiyo?
Khilafu wakati masahaba palizungumzwa masala kama haya hakuna. Kama ni khilafu ingeweza wakati masahaba. Wanasingizia kwamba eti Imamu Malik afanya. Imam Malik azungumza wapi wewe? Wanafunzi wake wakubwa wanakataa kabisa, wanadai kwamba eti Imamu Malik ana kitabu chake anaitwa Sirru, sijui kitabu Sirri, wanasema kuna kitabu kinaitwa, hakuna. Wanazuoni wakubwa wanamjua Imamu Malik wanasema hakuna kitabu siri cha Imamu Malik bwana. Na kama kasema Imamu Malik kweli, kategemea wapi? Hawa maimamu wakubwa si watu kukurupuka bwana. Na wanasema wao jambo kama mimi nimesema yangu mimi mwenyewe tupilia mbali, lakini mpaka liwe limeswali maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema eti Imamu Shafi akasema, kasema wapi bwana? Wanazuoni wakubwa wanaomjua Imamu Shafi wasema mwenyewe kesha haramisha katika vitabu sita pekee Imamu Shafi. Vitabu sita wanasema. Rudia vitabu vya tafsiri bwana. Usikurupuke tu mtu kutaka kuleta zogo katika nini, kuhalalisha jambo ambalo limeharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huku ni kuivunjia heshima Qur'ani. Qur'ani unaivunjia heshima Qur'ani ije ifundishe watu jambo chafu kama hilo. Kwa hiyo tendo hili nitakuja baadaye, akilifanya mume kumfanyia mkewe ni liwatu hiyo, ni liwatu. Nitakuja eleza hadithi wazi wazi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wallahu a'lam.